Mganga mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Mwinjuma Said amesema lengo la kutoa huduma hizo ni kwa mujibu wa mikakati ya serikali kuwafikishia wananchi huduma hizo katika maeneo yao ili kuondoshea changamoto.
Changamoto kubwa kwa wananchi ni huduma ya macho haipatikani, hasa kwenye vituo vyetu vya afya vya kawaida, na ndio maana tuna utaratibu huu wa kufanya siku za afya kwenye vijiji kwa malengo mazima ya kuwarahisishia au kuwapatia wananchi zile huduma ambazo hazipatikani. Tunaomba kama kuna wadau wengine ambao wanaweza kusaidia katika upande huu wa matibabu ya macho, shida bado kubwa ipo, tunaomba wajitokeze kwa wingi waje tusapoti.
Awali sheha wa shehia hiyo Haji Faki Haji amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupatiwa huduma hizo, huku akiwaomba wadau wengine kujitokeza kuunga mkono upatikanaji wa huduma hizo. Wakati huo huo, mwananchi aliyepatiwa huduma hizo ameshukuru taasisi hiyo na kuwataka kuendelea kutoa huduma hizo kwa jamii.
Unapotokea wito kama huu, tunatakiwa tuje kwa wingi ili kufanyiwa matibabu yale maradhi tulionayo yatakayoweza kutibika hapa yawe yanafuatiwa huduma, yale ambayo yatakayopatiwa rufaa wawe wanapewa rufaa kwenda sehemu nyingine. Tunaomba washirika wengine waliokuwa na nia nzuri kama kampuni yenu, basi waje kutufanyia matibabu ili haya matibabu, haya maradhi tulionayo madogo madogo yaweze kutuondokea.
Huduma zilizopata hapa nzuri tu. Mfadhili naambia wazidi kuja tusaidia.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la Direct Aid, wafadhili wa matibabu hayo, Mohamed Zahor, amesema huduma hizo zinatolewa bure, hivyo wananchi wana kila sababu kujitokeza ili kupatiwa matibabu mbalimbali pamoja na kupima ili kujua afya zao.
Dawa zipo, madaktari hodari kabisa ambao wanafanya kazi zao kwa uweledi mkubwa wapo, na kuwaona hao madaktari hakuna malipo, bali hata hizo dawa zenyewe pia hakuna malipo. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri. Nasaha zetu kwenu kwamba mtu anapohudhuria katika eneo hili basi ahakikishe kwamba kila sehemu amepita. Usiseme mimi sina presha, utajuaje kwamba huna wakati hujapimwa? Na akina mama katika sehemu zao ambazo watakuwa wanahitajika, wanatakiwa waende wakatizame kwanza, halafu daktari ndo atathibitisha kwamba wewe huna tatizo. Kwa hiyo kwa vile fursa imetujia katika eneo letu, tusiwe wavivu katika kupita maeneo yote ambayo tutakuwa tunahitajika kupita.
Kati ya huduma zinazotolewa na taasisi ya Direct Aid ni pamoja na huduma za macho, saratani ya mlango wa kizazi, vipimo vya presha, maradhi ya ngozi na huduma nyinginezo za kiafya. Mohamed Mfaki, ZCTV, habari.